Na uzungumzie habari za Yesu kuja duniani, kufa kwa ajili ya watu wenye dhambi na kufufuka. Usiposema hiyo, hiyo sio injili. Na ndio maana kuna nyimbo nyingi ambazo watu wanazimba na wewe unaimba, unafikiri ni nyimbo ya injili, kumbe sio nyimbo ya injili. Kwa sababu hakuna kwenye wimbo mzima tangu unaanza mpaka unaisha ambapo au neno la Mungu limetajwa au Biblia imetajwa au Yesu Kristo ametajwa. Mtu anaimba mipasho, ameibadili taarabu ya kupasha, anatumia kama wimbo wa injili. Ndio maana unapochagua nyimbo za kuzisikiliza lazima uchague huo wimbo kama ni wa injili au la. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Unasema habari ya Yesu, unasema habari ya kufa kwake, unasema habari ya kufufuka kwake. Kama alivyohubiri Petro, anawaambia huyu Yesu mliomkataa, mkataka mpewe Baraba, mliyemsulubisha, leo amefufuka, na sisi tu mashahidi wake, na sisi tuna mashahidi wake. Anazungumza habari za Yesu Kristo, na wakati anazungumza, Biblia inasema watu wengi wakaanza kuamini, wakaanza kuikimbilia ile imani, wakaanza kuikimbilia ile imani.